Unaotokea kwenye ligi uhamie kwenye klabu bingwa ama kombe la shirikisho. Yaani kusiwe na kuoneana humu ndani alafu tu wakija wageni kama tuna wapepea pepea hivi. Kwa hiyo haya yaliyotokea leo ndio hasa kitu ambacho ilikuwa azma na lengo hasa la boli la mama. To motivate timu zetu ambazo zinatuwakilisha kimataifa ili wageni wakija tufanye hii kazi na kuimaliza kabisa. Vile vipindi vigumu kama ambavyo walikipitia Yanga hapa katikati ni vipindi vya kawaida kwenye timu za mpira. Mimi timu yangu nayoshabikia kwenye English Premier League ya 14 sasa hivi. Kwa hiyo na ni timu ambayo ina historia kubwa, imechukua makombe mengi na kadhalika. Kwa hivyo timu zote kuna vipindi ambavyo vinakuwa vigumu na ndo maana ya halisi ya mpira kwamba huwezi ukashinda wewe tu kila siku. Lakini kilichonifurahisha ni Yanga, unawaona kabisa wamerudi, ni Yanga ile ya moto kabisa. Na slogan ya sasa hivi ya gusa achia twende kwao, naona kabisa wanaitafsiri kwa vitendo uwanjani. Kwa hivyo niwapongeze, nafikiri uongozi wa Yanga wakati wanapitia kwenye hali ngumu walifanya kazi kubwa ya kukaa na wachezaji wao kurekebisha makosa ambayo walikuwa wanayaona. Sasa hivi unaiona timu imerudi katika kiwango ambacho sisi wote wapenzi wa mpira tunakifurahia, hasa sisi ambao ni kazi yetu kusimamia mpira wa Tanzania. Uzuri Yanga wamenisaidia cha kuambia Simba, wameshakifanya ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa wamepata habari na teknolojia ni ya kiwango cha juu sasa hivi, na naamini walikuwa wanauangalia mchezo. Na uzuri wa Simba na Yanga mkubwa ni mashindano baina yao. Kwa hivyo ni lazima Simba na wenyewe watataka kutupa matokeo kwa kadri watakavyoweza kesho kule Tunisia. Na mimi niwatakie kila laheri, wapate ushindi ili weekend hii iwe imekamilika vizuri zaidi.
Taarifa zinamfikia mama juu ya hichi kilichotokea leo kwa Mkapa.
Kuna uwezekano hata hahitaji tumfikishie taarifa, pengine alikuwa kwenye TV anaangalia vile vile, mtu wa mpira vile.